بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia an-nashat al-askari baada ghazwati Bani Quraidha, nashat za kijeshi na haraka za kijeshi alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Bani Quraidha. Jana tulizungumzia tukio la kuuawa Sallam ibn Abi al-Huqaiq ambaye alikuwa ni mmoja katika Mayahudi ambao walichangia pakubwa katika vita vya Ahzab. Na leo biidhnillahi taala nitajaribu, ikiwa wakati utaruhusu, kuzungumzia saria ya Muhammad ibn Maslama, kisha tumalizie na ghazwatu Bani Lahyan kwa kifupi. Kisha biidhnillahi taala katika kikao kinachofuata moja kwa moja tutaingia katika ghazwatu Bani al-Mustaliq au ghazwatu al-Muraisiyah. Tutaanza biidhnillahi taala na kuzungumzia kikosi cha jeshi alichokituma Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza vita dhidi ya Bani Quraidha, kikosi cha watu 30 peke yake wakiwa juu ya farasi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa chini ya sahaba Muhammad ibn Maslama. Pengine mtu aweza kushangaa wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akituma vikosi vidogo vidogo hivi vya masahaba, lakini usikione kikosi cha masahaba ni watu 30. Mle ndani mara nyingine kuna watu ambayo mmoja huhesabika ni jeshi la watu 1000. Na nenda kasome katika tarehe ya masahaba utakuta kuwa kuna masahaba kama mfano Al-Qa'qa' na wengineo katika masahaba yuadduna bi alfi faris, mmoja akiingia katika jeshi haisabika wameingia watu 1000. Yani vile vita atakavyovipigana hapo jeshi la watu 1000 aweza kupambana nalo mtu mmoja. Labda pengine kwa vile mmezoea sana kudanganywa na mafili maya, ukamwona ekta sijui nani muongo, hakuna kitu muongo, hakuna kama yeye, hawezi kufanya lolote.
Lakini ulimwengu ukamwona yule ndiyo shujaa, hakuna kama yeye. Kumbe ni shujaa kama zamani wazee wakisema Simba Circus, paka wa dukani. Paka wa dukani hata wale panya pia hawali, yuko na wao, ateza na wao, na akiona panya buku ajifanya hakumuona, pita upande huo. La, la, la. Masahaba wa Mtume sallam walikuwa wakitumwa ni watu ambao walikuwa na imani na pia walikuwa na uwezo wa kipekee katika vita. Ukisoma katika ahdi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna vita vyaitwa Al-Qadisiyya, vita vyaitwa Al-Qadisiyya ambavyo walipigana Umar dhidi ya Waroma. Kabla ya vita walikuwa wakituma sehemu katika kikosi cha jeshi, wakienda kule wakiwalingania katika Uislamu, sababu malengo ni watu kuifuata hii dini ya haki. Na ukisoma katika tarehe kabla ya Ghazwatul Qadisiyya, Saad ibn Abi Waqqas ndio alikuwa komanda wa jeshi wakati Umar alivyokuwa ndio khalifa. Akaambiwa aende akatume watu 7 au wafikia mpaka 14 katika masahaba ambao watakwenda kule kuzungumza na mfalme wa Roma na kumnasihi akiwa wataukubali Uislamu wala asiitishe vita. Sasa walikuwa wakichaguliwa watu katika masahaba ambao si wa kawaida. Hii mimi sitaeleza kwa undani, wewe nenda katafute waliyetumwa kina nani 14 katika masahaba ambao waliitwa al-Amaliq, giants. Unajua mtu giant 14 walitumwa kwenda kuzungumza na mfalme wa Roma. Lakini angalia masahaba walivyokuwa wana mbali. Wangetuma vijitu kama kina sisi hivi, wamekonda konda, hata ukawa mkali we, lakini umekonda hivi waweza kudharauliwa. Lakini ikatumwa mijitu, yani mtu akipanda juu ya farasi wagusa chini, sijui yuko vipi huyo mtu. Akipanda farasi hahitaji kukanyaga ile sehemu ya farasi kisha ampande, yofanya hivi, yani iwenua mguu kisha iweke upande pili kisha iwakaa, kisha ndo aanze kutembea na farasi wake. Sasa hii walikuwa watu warefu kiasi gani hawa? Sio mafahamu. Hebu nieleze ili nieleweke. Roma walituma mrefu wao, mrefu katika wote, ili aje apimishane na mrefu katika Waislamu wakati wa khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu. Nimemsahau jina mmoja katika masahaba. Muawiya akaitisha aje ili asimame na yeye wapimane ule urefu. Yule sahaba akaenda nyuma mti akatoa suruali yake akasema, tukueni suruali yangu, nendeni mkampime nayo. Suruali akipimwa ile suruali yafika kwenye pua, suruali peke yake yafika kwenye pua. Huyo ni giant wa Roma imeletwa. Waislamu wakaanza kucheka sana, wakacheka sana. Sasa Muawiya akamwambia, lakini wewe unanishangaza, si ungekwenda nyumbani ukachukua suruali nyingine ukampa? Asema naogopa, ningeichukua nyumbani angesema hii ya kaumu Ad, si yangu, lakini nimetoa mwenyewe hapa, ione. Na mbona ukuja kusimama naye? Siwezi, itakuwa nimedharau Uislamu sana nikisimama na kafiri kupimisha urefu. Suruali yenyewe amfika puani. Vipi huyu mtu alikuwa urefu wa kiasi gani? Sasa wazungumzwa masahaba mpaka wa Roma walikuwa wakifikiria hii ni species ya binadamu, si ile ya kawaida, yani ni aina ya binadamu ambao sio sisi. Wale wa Roma walikuwa wakiitakidi kwa masahaba ni aina ya binadamu Ambao sio sisi, yani wale ni special binadamu wengine, sio wao. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia mtume wake hawa watu kwa sababu ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa tukizungumza kikosi cha watu 30, sasa nitakuwa naeleweka nazungumzia nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma hiki kikosi wakiwa chini ya Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu wa ardha, kuelekea katika upande wa ardhi ya Najd. Ili kikosi kikaondoka katika mwaka wa 6 mwezi wa Muharram ila batni Bani Bakar ibn Kilab, kwenda kwenye kabila la Bani Bakar ibn Kilab. Falamma agharat alaihim harabu. Na hii kama tulivyotaja, vikosi vilikuwa vikitumwa wakati Mtume sallam akisikia wamejiandaa wataka kuja kuvamia Madina. Walipofika pale hao watu 30, kabila zima wakakimbia, hawakubaki pale. Fastaqa almuslimuna na'aman wa shaa, masahaba wakabeba ngamia zao na mbuzi zao. Waqadimu almadinata lilailatin baqiyat min almuharram wa ma'ahum Thumama ibn Uthal al-Hanafi sayyid Bani Hanifa. Wakarejea wakiwa wamemshika Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Al-Hanafi si madhehebu ya Abu Hanifa, alikuwa ni katika wakubwa waheshimiwa wa kabila la Bani Hanifa. Kana qad kharaja mutanakkiran liightiyal an-nabi sallallahu alayhi wasallam biamri Musailama al-Kadhab. Huyu bwana alikuwa ametoka enda kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, hataki kujulikana, lakini alikuwa yuenda kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa amri ya Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab alidai utume katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alidai ni mtume na baadaye alikuja akauawa. Faakhadhahu almuslimun, waislamu wakamchukua Thumama radhiyallahu anhu, na hii ni kabla ya kusilimu. Falamma ja'u bihi rabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, walipofika Madina wakamfunga katika nguzo za msikiti. Na hii ni dalili ya kuwa kafiri aweza kuingia ndani ya msikiti, sababu huyo amefungwa katika nguzo ya ndani ya msikiti. Ikiwa kuna dharura aweza kuingia ndani ya msikiti, akafungwa katika ile nguzo. Fakharaja ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na Thumama ajulikana sababu kabila lao ni kabila kubwa sana, na yeye ni katika wale wakubwa wa kabila lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akamtizama, faqala madha indaka ya Thumama, una nini Thumama, una kipi cha kuniambia ewe Thumama? Faqala indi khairun ya Muhammad, mimi nina khairi tupu ewe Muhammad. In taqtul taqtul dha damin, ikiwa utaniua mimi, bimaana ni mtu ambaye damu yake si mchezo, ina watu huko nyuma, kabila kubwa sana. Na Waarabu walikuwa wakiogopana wakati ule wa jahilia, kulingana na kabila la mtu na namna walivyokuwa wengi na nguvu katika kabila lao. Kila kabila lilikuwa likiwa na nguvu zaidi na watu wengi zaidi, lilikuwa likiogopewa zaidi. Kwa huyo akamwambia, ikiwa utaniua waweza kuniua, lakini ujue damu yangu haiendi bure, sababu mimi bwana naheshimiwa kule nikotoka. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, na ikiwa utanifanyia fadhila, bimaana niwache, basi ujue wamfanyia fadhila mtu ambaye hasahau fadhila, atakushukuru kwa fadhila uliyomfanyia. Wa in kunta turidu almal, na ikiwa ni mali ndiyo ya kufanya wewe unifunge hapa, fasal tu'ta minhu ma shi'ta, omba unachokitaka katika mali utapata unachokitaka. Yani bimaana ni watu tuna uwezo wetu, hatushindwi kukupa unachokitaka ukaniwacha nde zangu. Fatarakahu, Mtume sallama akamsikiliza kisha akamwacha akaondoka.
Thumma marra bihi marratan ukhra, kapita siku nyingine mara ya pili. Faqala lahu mithla dhalik, akamwambia maneno yale yale, madha indaka ya Thumama. Faradda alayhi kama radda alayhi awalan, akamrudishia Mtume sallama jawabu kama lilojibu mwanzo. Thumma marra marratan thalitha, Mtume sallama akapita tena mara ya tatu. Faqala ba'da ma dara bainahuma alkalam as-sabiq, baada ya kupita maneno yale yale ya mwanzo, Mtume sallama akasema atliqu Thumama, mfungueni Thumama, mwacheni ende zake. Kafiri. Subhana rabbak, yani lau kama huyu Thumama mfano angeshikwa na khawarij wa sasa, hawa khawarij wa sasa, nyinyi mwafikiria angefanywa nini huyu? Ama Muislamu tu wakakushuku wewe jasusi, maana wao kila mtu ambaye hayuko na wao ni jasusi tu, kila mtu jasusi. Kuna wakati ule ukipaki gari karibu na ule msikiti wao pale, mkuja kutafuta nini hapa wewe? Huyu jamaa jasusi. Sasa jasusi na nyinyi mkimaliza kuzungumza mwaganyiza CD bure. Ya nini mfanye ujasusi? Sitachukua CD tu. Mkizunguka mwezi peana kila mahali. Chukua, sikiza hiyo. Waona uhuni kweli kweli. Hii dini wanaifanya ni uhuni wa khawarij. Alhasil, angelikuwa ameshikwa na khawarij huyu, angeanza kukatwa masikio mwanzo, na zile lugha za uhuni zingelipita hapo za ajabu. Lakini watu wasome sera ya Mtume sallama, alikuwa vipi Mtume sallama akiamiliana na maadui zake kabla ya kuamiliana na Waislamu. Tizama rahma alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuamiliana na watu ambao ni maadui. Yataka tufahamu Thumama amekuja kumuua, amekuja kumuua Mtume, nia yake ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo wanavyoamiliana naye. Na ndio pale ukisoma ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin, utafahamu ni nini maana ya rahma na namna ye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma alayhi salatu wassalam. Qala atliqu Thumama, mwacheni, mwacheni Thumama, sitaki kwake chochote. Faatlaquhu, masahaba wakamfungua Thumama wakamwacha. Fadhahaba ila nakhlin qaribin min almasjid faghtasala, akaenda karibu kulikuwa na mtende hapo, akajificha nyuma akaoga. Thumma jaahu faaslama, subhanallah, akarudi akasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna Mtume alivyoamiliana naye vizuri, na alisema pale, in tun'im tun'im ala shakirin, ukinifanyia fadhila basi umemfanyia fadhila mtu atakayekushukuru. Fa aslama wa qala, aliposilimu akasema, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhik, hapakuwa katika hii ardhi uso ninaouchukia kama uso wako wewe, sitaki hata kukuona alikuwa. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayya, lakini leo uso wako wallahi naupenda kuliko uso wa mtu yoyote, nakupenda zaidi ya Rasulullah kuliko mtu yoyote. Wallahi ma kana ala wajhi al-ardi dinun abghadhu ilayya min dinik, wallahi hakukuwa katika ardhi dini ninayoichukia kama dini yako. Faqad asbaha dinuka ahabba al-adyani ilayya, leo dini yako imekuwa ni dini ninayoipenda kuliko dini yoyote. Fa inna khaylaka akhadhatni wa ana uridu al-umra ya Rasulullah, na pia kikosi chako kilinishika na mimi pia nilikuwa nataka kwenda kufanya umra, nenda Maka kufanya umra. Fabasharahu Rasulullah sallama wa amarahu an ya'tamira, Mtume sallama akambashiria khairi, akamwambia nenda kafanye umra, uko huru, nenda kafanye umra. Falamma qadima ala Quraish, Thumama alipofika kwa Makuraish wakajua kuwa amesilimu. Qalu sabata ya Thumama, sabata bimaana tarakta din abaik, umewacha dini ya baba zako, umekwenda kwenye dini gani sijui huko. Walikuwa wakimwambia mtu anasilimu maneno kama haya. Qala la wallah Thumama akamwambia la wallah walakinni aslamtu ma'a Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi mmesilimu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baya katika hilo? Kuna maneno wataka kuzungumza? Kisha akawaambia hivi, wala wallahi la ya'tikum min al-yamamati habba hinta hatta ya'dhana fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tembe ya ngano hamtaiona kutoka kwa watu wangu. Na wao ndio walikuwa na mashamba ya ngano, Waarabu wakingoja wale wavune ndio wale kinunua kwao. Na sasa hata tembe ya ngano hamtaiona nyinyi mpaka atoe idhini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitoa idhini mimi nitawaletea. Wakanat yamamatu mazraa mazari' ya hinta ilikuwa iko Yamama, na ndio Makka wategemea chakula kutoka wapi? Kwa Yamama. Fansarafa ila biladihi, Thumama akatoka kaenda zake kwao. Wamanaa alhamlu ila Makka, akakataza mtu yoyote kubeba chakula kupeleka Makka. Biashara zifanywe na watu wote kasoro Makuraish, msiwapelekee chochote. Hatta jahadat Quraish, Makuraish walipatwa na ndaa kweli kweli, shida, chakula hakuna. Wakatabu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yasalunahu biarhamihim an yaktuba ila Thumamata yukhalli ilayhi hamla at-ta'am. Wakamwandikia Makureishi barua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sote tufahamu kuwa kama kuna maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Makureishi. Wao ndio walikuwa maadui wakubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita walivyompiga mpaka pale walipofikia. Kisha wamwandikia barua ya kumwambia kuwa sisi ndugu zako, angalia usikusahau ndugu tuliokuwa nao, jamaa zako sisi, utatuata hivi hivi twafananda. Mwambie Thumama waache chakula kije. Narudia tena, ingelikuwa ni makhawarij wa leo wangefanya nini? Wajua, pima hivi. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu wao kila wakati wasema kuwa sisi ndio twafuata masahaba, jihadi bwana kama masahaba. Hatuangalie Mtume sallama aandikiwa barua na maadui zake kuwa chakula hakiji, muombe yule, mwambie yule bwana ingia katikati. Yeye asema mpaka wewe uruhusu, mpe ruhusa alete. Fafaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia Thumama wapelekee chakula. Adui yake mkubwa. Hivi ndivyo wanavyoamiliana naye. Na haya ni katika mambo ambayo yatachangia sana kupunguza ile kasi ya uadui waliokuwa nao Makuraish dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile wanavyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa akiamiliana nao kwa muamala wa sawa sawa alayhi salatu wassalam. Na lau kama Makuraish, subhanallah, Allah na hikma zake, ingelikuwa Makuraish kwa mfano moja kwa moja wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfuata, watu wangezungumza wakasema, Makuraish wanaona mtu amejitokeza amesema Mtume, sasa ataka kujifanya wao ndio wenyewe, basi wamemfuata. Wao ndio waliomfukuza wa kwanza, waliomwamini ni watu wa mbali kabisa, wakamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Makabila haya, makabila haya, makabila wote wakasimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wake, damu yake haswa wamempiga vita. Lakini hakusahau kuwa bado wale tuna nini? Tuna undugu, kuwa ni ndugu zetu, tumezaliwa kule, bado kuna mafungamano ya kiundugu. Na hilo likamfanya Mtume sallam awaachie katika jambo hilo. Ghazwatu Bani Lahyan. Banu Lahyan hum alladhina kanu qad ghadaru bi'ashratin min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam birraji'. Tukumbuka vizuri matukio ya kusikitisha ya Raji' ambayo 10 katika masahaba wa Mtume sallam waliuawa.
Na wale waliobakia waliwashika wakawapeleka Makka kwa Makuraishi. Makumbuka vizuri sana. Na masahaba wakasulubiwa, wakauawa na kusulubiwa na Makuraishi. Banu Lahyan ndio walifanya khiana kama hii, watasababu fi i'damihim, wakasababisha kuuawa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin لما كانت ديارهم متوغلة في الحجاز إلى حدود مكة, kwa kuwa hawa kijiji chao kilikuwa kimeingia ndani kabisa mpaka kimefikia katika mipaka ya Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona vile vita vikubwa vilioko baina wao na Makuraish, akaona mwanzo kukaribia mahali kama pale ni hatari, kwa sababu tukaribia na nani? Na maadui wakubwa wetu Makuraish. Kwa hivyo si fikra nzuri mwanzo mwanzo tu, kwa sababu wamewaua hawa masahaba wakaanza twendeni twendeni. Pia vita vyafuatwa na akili na kuangalia mbali. Mtume sallallahu alikuwa ni komanda wa kikweli wa kijeshi, alikuwa yuwaona mbali sana. Ilikuwa ni mapema wakati ule kufanya haraka ya kwenda kuwavamia wale watu ambao wameua masahaba wake. Kwa Mtume sallallahu alikuwa haoni kuingia sana pale, sababu kuna karibu pale kuna adui yake mkubwa, waweza kugeuka Makuraish wakamvamia. Falamma takhadhalat al-ahzab wastawhanat azaimuhum wastakanu lidhuruf ar-rahinati ila hadd ma. Vita vya Ahzab, yale makabila mbalimbali akiwemo Makuraish waliporudi nyuma wakadhoofika, akaona ule udhaifu huko sasa, akaona huu ndio wakati tuweza kwenda tukalipa kisasi cha wale ndugu zetu waliouawa kule Rajia. Fakharaja ilayhim, Mtume sallama katika kikosi hiki alitoka yeye mwenyewe, ndio maana ikaitwa ghazwatu Bani Lahyan, si saria, ni ghazwa. Na baadhi ya wanaoviona wa tarehe wasema ghazwa ni zile ambazo Mtume sallama mwenyewe alitoka akaingia akabashir vile vita. Mtume sallama akatoka katika mwezi wa Rabiul Awwal au Jumada al-Ula mwaka wa 6 baada ya Hijra, fi 200 min ashabihi, akiwa na masahaba 200. Kwa hivyo jeshi la watu 200 katika masahaba, akiwa komanda wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastakhlafa ala almadinati Ibn Ummi Maktum, Madina akamwacha Ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni kipofu, Abdullah ibn Ummi Maktum. Wa adhhara annahu yuridu Sham, Mtume sallam alikuwa katika vita vyovyote akitangaza vile vita ni kama yuenda upande mwingine, kama enda kulia lakini yeye yataka kushoto. Kwa hiyo akawa yuwazungumzia Sham, watu wakajua hivi vita vienda wapi? Sham, kwa sababu wako maspai, huwezi kujua, wanafiki pia wamo mle ndani, watapeleka habari. Kwa hivyo alikuwa akitumia tauria, ajifanye yuenda Sham, kumbe haja yake yatageuka wapi? Kwenda kuwafuata watu ambao wako upande wa Makka, upande wa Hijaz. ثم أسرع السير حتى انتهى إلى بطن غران واد بين أمج وعسفان حيث كان مصاب أصحابه. Kisha akageuza ruti haraka haraka, wakaelekea kwa Bani Lahyan, wakafika pale mahali walipouawa masahaba, pale pale walipouawa wale masahaba ambao walikataa kujisalimisha, wakauawa pale pale. Na hiki kisa tumezungumza hapo nyuma. Fatarahama alaihim wadaa lahum, Mtume sallam akawaombea masahaba wake. Wasami'at bihi Banu Lahyan faharabu fi ru'usi aljibal, lakini habari zikawafikia Banu Lahyan kuwa Mtume sallam ashafika, wote wakakimbia wakapanda juu ya majabali. Falam yaqdir minhum ala ahad, Mtume sallam hakuweza kumpata hata mmoja, wote walikuwa wamekimbia, hawakubaki. Faaqama yawmaini biardhihim, akabaki pale kwao siku mbili, hakuna mtu ameshuka.
Wabaatha saraya falam yaqdiru alayhim, akatuma vikosi nendeni, wakajaribu hawakuweza kuwapata, wako mbali, wamejificha huko. Fasara ila Asfan, kaenda mpaka kufikia sehemu inayojulikana kama Asfan. Akatuma 10 katika fawaris, masahaba juu ya farasi, wakiwa wanajeshi juu ya farasi, masahaba 10 akawatuma, wakaenda ila Qura'i al-Ghamim, ambao ni sehemu iko karibu na Makka. Kwa nini Mtume sallam afanye hivi? Litasmaa bihi Quraish, ili Makuraish wasikie kuwa Mtume sallam amefika mpaka hapa, kisha yarudi zake. Na hii yasababisha hofu na haiba katika nyoyo za Makuraish juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma rajaa ila al-Madina, kisha Mtume sallam akarejea Madina. Na alikuwa Mtume sallam ameondoka kutoka Madina na kurudi kwa siku 14, ingawa hivi havikufanyika vita, yani bimaana hakuna upanga uliopita baina ya Mtume sallam na jeshi lake na maadui zao. Na kuna vikosi vingi sana hapo katikati, vingi sana alivituma Mtume sallam kama tulivyotaja, vya kutia adabu wale mabedui na makabila yote ambao Mtume sallam alikuwa akisikia wakijitokeza, alikuwa akituma vikosi mpaka kufikia mwezi wa Shaaban mwaka wa 5 au wa 6 Hijria. Kuna vita ambavyo sio vita vikubwa vile, isipokuwa ndani yake kuna matukio mengi sana yaliyojiri, na ndio maana kutakuwa na urefu katika kueleza hivi vita kwa sababu ya yale matukio yaliyotokea ndani, likiwemo tukio la wanafiq kumsingizia Aisha radhiallahu anha bima barra'aha Allah subhanahu wa ta'ala anhu min fawqi 7 samawat. Wanafiq kumsingizia mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitendo kichafu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemsafisha kwa aya za Qur'an zilizoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya matukio yalitokea katika vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani al-Mustaliq. Na leo mpaka leo Mashia waendelea kufanya kazi ya nani? Ya wanafiki walioifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Na wala msidanganywe, maana kuna watu humu huwa wadanganywa, hawataki kusoma itikadi za kishia kisha wadanganywa. Ukamwona mshia fulani au mshia banasema eti kuna mashia wameandikwa na Wamarekani sijui na Waingereza, kazi yao watukane masahaba. Mmoja azungumza hivyo, mshia mkubwa hapa hapa hii kanda ya pwani ya East Africa, mkubwa katika wakubwa wao, asema hivyo. Sema wale wameandikwa kisha watoke kwenye ma TV watukane masahaba ili tuonekane sisi mashia tutukane masahaba. Baba, katafute waliolala uambie maneno hayo. Sisi tukisema mashia watukana masahaba, hatukuzungumzi wewe fulani na fulani na fulani. Sisi tuzungumzia itikadi ya mashia iko hivyo. Kama ni kweli, toa vitabu vya mashia useme ona hichi kitabu hiki chategemewa na mashia, sisi tukikanusha kwa sababu chatukana masahaba hiki, naona utaiwacha dini yako yote. Maana yake hakuna kitabu chochote cha mashia katika usul wa madhhab ar-Rafidha ambao hawatukani masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu hii ni dini kwao, sio mafahamu. Ni dini kama vile wewe ukienda msikitini Allahu akbar waswali, na yeye kabla ya jalala lazima walaani masahaba, akiamka walaani masahaba. Ni dini kwao, ni dini wamwabudu Allah kwa kuwatusi masahaba. Hii ni dini, na hawezi kukataa wao hilo, kuwa vitabu vyao ambavyo wavitegemea ndani yake watusi masahaba. Na miongoni mwa matusi makubwa ni kumsingizia uchafu mkewe Mtume sallam msafi tahira Siddiqa bint Siddiq radhiyallahu ta'ala anha. Nayo tutakuja kuyaona biidhnillah katika vikao, kuanzia vikao vya kesho tukianza kuzungumzia ghazwatu Bani al-Mustaliq. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.